Amen. Na wasalimu nyote kwa jina la Bwana. Mungu huwa ana mpango mkubwa sana,
God normally has a very big plan for us.
analenga kutuokoa
He aims at saving us every time.
kila wakati. Nasi tuko hapa jioni ya leo.
And we are here this evening.
Je, unatamani
Maybe are you coveting
kukutana na Mungu?
to meet with God?
Maana watu hutamani mabaya
Because people covet evil things.
na kuna kutamani mazuri.
And there's coveting nice things.
Sijui jioni ya leo unatamani kitu gani Mungu akufanyie?
I don't know what it is this evening. What is it that you want God to do for you?
Maana hatuwezi kukaa bila kutamani kitu.
Because you cannot sit without coveting something.
Mimi nikawa na maisha yale
If I had that type of life and that type of life, it's something you are coveting, all right?
na maisha yale, ni kitu unakitamani hicho, unakitaka. Sasa tu Mungu anauliza.
Now God is asking.
Bartimayo aliulizwa hivyo hivyo,
But Bartimaeus was asked of the same thing.
anapiga kelele huku na kule,
He was shouting here and there.
akaambiwa haya, mwambieni aje.
It was said, now tell him to come here.
Alikuja, macho haya haoni kabisa.
He came. When his eyes, he wasn't able to see completely.
Ilikuwa ni rahisi hapo Yesu abandike mkono na kusema macho yafunguke.
It was so easy for Jesus to put up his hand here and command the eyes to be opened.
Pengine anataka pesa, haya mimi niombe.
Maybe he wants money, but should I pray?
Akamuuliza, unataka utendewe lini?
He asked him, what do you want me to do for you?
Akasema, mwalimu wangu, ikiwezekana nipate kuona.
He said, my teacher, if it is possible, I get back my sight.
Akaambiwa, kwa imani yako pokea kuona.
He was told, by your faith, receive your sight.
Akapokea kuona.
And he received the sight.
Je, unataka kupokea nini?
Now, what do you want to receive today?
Kila mtu ana chake hapa, anachotaka.
Each one of us has got his own thing, which he wants.
Sasa Mungu yuko tayari, ni wewe useme nataka hii unifanyie hili Mungu,
Now, God is ready. It's for you to say, I want for you, God, to do this thing for me, God.
na Mungu atatenda na Mungu atatimiza.
And God will do exactly that. And God will fulfill it.
Kitu tu kinachofanya mtu anabaki baki hivyo,
The only thing that remains one to remain, to be like that
hatari yake ni roho ya ujuaji.
is that the danger is the spirit of know-how.
Mtu wa tabu ni mjuaji,
One who have troubles, he knows so much.
lakini nifanyeje nipate kuokoka?
But what shall I do to be saved?
Huyu anaishi maisha ya furaha na amani sana.
That will live a very happy life and a very peaceful life too.
Ndio Jumapili kafundisha neno agizo,
And that's why on Sunday, I taught about commandment here.
kuagizika.
To be able to be commanded.
Mwenye ukoma akaagizwa
The leper was commanded.
Naamani huyu,
That was Naaman.
nenda ukaoge mara 7.
You go and wash 7 times.
Akasema, mimi naoga kila siku,
He said, I take bath every day.
mjuaji.
One who has so much to know.
Lakini kuoga huku alipewa mara
But this washing was given the times to wash.
7,
7 times.
anajimwagia mpaka mara 7.
He was pouring the water on him. Up to 7 times.
Mjuaji anasema hata huko kwetu maji yako
That man who knows so much said, there is lots of water at our place.
na ukoma nao.
And yet he was a leper.
Kuna watu wanajua maandiko hii, lakini ana ukoma mkubwa wa madeni,
There are people who know the scriptures very much. But there's such a big leprosy of death.
hana amani.
He doesn't have peace.
Eh? Huu ni ukoma huu, unatakikana kupona.
This is leprosy. You should be healed out of it.
Ukienda kulala unapigana ngumi na watu
If you go to sleep, you fight with people at night.
usiku. Tuna mmoja hapo tulikuwa tukilala nyumba hii hapa,
There's one who used to sleep together in the house down here.
usiku anaamuka,
At night, he would wake up.
wow,
Huh?
anapigana na watu.
He was fighting with people.
Ukimuuliza ni nini?
If you ask him, what's wrong?
Oh, kulikuwa kuna watu hapa.
He said there were people here.
Anawaona yeye.
He was seeing them.
Ni mtu ambaye ana vita na watu.
It's somebody who is always at war with people.
Sauli
Saul
na Daudi walikuwa na vita wao kwa wao.
and David, they were at war one with another.
Daudi akasitawi,
David prospered,
Sauli akaendelea kudhoofika.
but Saul grew weaker and weaker.
Tumeletwa usije ukadhoofika,
We've been brought so that we don't grow weak.
uendelee mbele kabisa, upate kuvuna mema.
That will proceed very well. That may be able to reap the nice things.
Kitu ambacho kinafanya mtu ananena makufuru
The thing that makes one to speak blasphemies
au kutukana watu.
Or maybe to insult people.
Eh?
Yep.
Ukiwa una tabia ya kuchukia chukia watu, kudharau dharau watu, hili haliji bure,
If you have a habit of keeping on hating people and despising people, this doesn't come to you for nothing.
haliji bure.
It doesn't come for nothing.
Kuna dhambi yake,
There is its sin.
kuna dhambi yake.
There is its sin.
Unaweza kuwa unaishi umongofu mzuri kabisa,
You may be living as a very good saved person.
hata likinenwa unasikia kulitaka, lakini huliweki likazaa matunda.
So when it is spoken, you feel like wanting it. But don't keep it to bear fruits.
Hapo ni mpaka uhame hapo, utoke hapo uende mahala pengine.
Then you must vacate from that place. You get out of that place and go to another place.
Mtu ambaye neno la Mungu linafundishwa na yeye analichukua kikawaida,
A person, when the word of God is taught, and he takes it so ordinarily,
huyo ndiye husumbuka,
that's the man who suffers.
huyo ndiye ufaidike.
Come. For you to be of benefits, all of us,
Sisi sote tuondoe kawaida, mazoea.
we must remove such habits of normalcy.
Mimi nilikuwa nikaja hapa, sijaoa, kijana mkubwa tu.
I used to come here. I wasn't married yet. I was a young man, big though.
Mama Kabibi ndiye alikuwa anafundisha Sunday school hapa.
It was Mama Kabibi was teaching Sunday school here.
Mimi ni mtu mkubwa, naanza kukaa nje nikangoja wenzangu wakubwa tukaingia kanisani.
I was big enough to sit outside and wait for time to come to the church.
Lakini nikija na wakuta wako ndani
But when I meet them inside, the children, then I go and sit down with them,
watoto, na mimi naingia hapo hapo, nasikiliza injili nahubiriwa na Mama Kabibi.
listening to the gospel being preached by Mama Kabibi.
Tunaomba, tunatoa sadaka, na nitatoa nyingine baadaye
We would pray and give out alms. And I'll give another one also after that, right here.
hapa hapa. Kumbe ndio kuokoka huko, eh?
And yet that was salvation.
Lakini hata ni heri uje ukae kando usome gazeti, maana watoto wako Sunday school.
But then you'd like to sit down reading a newspaper because the children are in Sunday school.
Utashindwa na wale watoto.
You'll be defeated by those children.
Mtu akupenda sana huingia.
One who loves very much will enter.
Mimi nikaingia, nasikiza injili, tunaenda kwa maombi, natoa sadaka, tena naingia ile ibada kubwa ya watu wakubwa,
I entered to listen to the gospel. We go into prayers. I give out alms. And then I go into the worship service for the adults.
nasikiza tena injili, alafu natoa sadaka yangu.
I listen to the gospel again. And then I give up my alms.
Nashukuru Mungu sana.
I'm so thankful to God indeed.
Mazoea,
Normalcy.
kawaida.
Ordinarily.
Ukiwa mtu wa kawaida,
If you're one who keeps on being ordinarily, if you're an ordinary person, yeah,
ukiwa mtu wa kawaida, hata baraka zako nazo za kawaida.
even your blessings will be ordinary also.
Lakini ikiwa maisha yako si ya kawaida,
But if your life is extraordinary,
hata baraka zako nazo si za kawaida.
even your blessings won't be that ordinary.
Niwape ushuhuda kidogo.
Let me give you a testimony.
Juzi niliwashuhudia
I testified to you the other day.
mmoja alisikia sukari yako hapa
The phone. There's a sugar here, one full sack.
gunia moja. Kaambia nashukuru sana.
I said, I'm so thankful indeed.
Hapo hapo tu hiyo ikija na igawa wahubiri waende wakanywe.
Right there, if that one comes, I'll give it to the preachers, go and drink out of it.
Hilo si jambo la kawaida.
That's not a normal matter.
Ningeambia watoto tulieni mnywe chai, maana kuna gunia moja hapo na dada.
I would tell my children, sit down and drink your tea because there's a full bag of sugar here.
Nikaona wahubiri,
Then I saw the preachers.
niliwashuhudia hapa.
I testified to you here.
Kumbe si la kawaida hilo neno jamani.
And yet that one was not such ordinary.
Leo napigiwa simu
Today, another phone call.
huku tuwazima, najitayarisha kuja mkutanoni na kuna gunia yako ya sukari hapo.
We are all right here. We are now preparing ourselves for the crusade. And there's your bag of sugar here.
Hata kafikiria ni hiyo.
Then I said it was the same one.
Hata nilikuwa nafikiria ni hiyo.
And I thought it was that sugar.
Kaambia sawa.
I said, it's all right.
Huko si kule kwenye gunia nyingine.
Not that place where the first bag was.
Unaona sasa yale ile ishara ambazo Mungu anaweza kufanya.
You see such signs that God can perform.
Mtu wa ishara na miujiza ingeliko.
The signs and miracles are still there.
Miracle inaendelea kila wakati.
The miracle continues being done every time.
Miracle ni lile neno linatendeka hata hukutarajia, hiyo ni miracle.
Miracle is that thing that happens without expecting it. That's the miracle.
Sasa haya miracle nimekutana na nyingine tena leo.
Now then, okay, I met another miracle today.
Watu wa Mungu, twendeni mbele.
People of God, let's go forward.
Yesu yuko huko mbele huko.
Jesus right ahead there.
Amen.
Amen.
Hebu tusome kitabu cha Mwanzo.
Let's read the book of Genesis.
Tusome kitabu cha Mwanzo.
We read the book of Genesis,
Mahala ambapo Mungu anataka.
where God wants.
Watu wengi wanabaki kwenye mabaya.
Tushike kazi ya kuhama mahala kwenye mabaya,
Let's have this job of vacating from the evil places.
tuhame kabisa, tusimame mahala ambapo si mahala pa mazoea au kawaida.
And let's vacate the place. And we stand at a place which is not an ordinary place at all.
Wokovu unaharibiwa na roho ya mazoea.
Salvation is being spoiled by the spirit of normalcy.
Miujiza na ishara
Miracles and signs
haziwezi kuendelea ikiwa mtu ana mazoea.
cannot continue if one is so ordinary.
Hebu tafuta kuwa mtu ambaye si wa kawaida.
Now better look, become somebody who is not that ordinary.
Paulo hakuwa mtu wa kawaida na kazi ya Mungu ikafanyika.
Paul was not an ordinary person. And the work of God was done.
Mahala pa roho watu wakae kama mambo ya rohoni yalivyo.
A place of the Spirit. Let people stay like how the spiritual matters will be.
Tusichanganye mwili na roho.
We should not mix up this body and the spirit.
Wivu hapo,
Jealousy there.
baraka nazo tunazitaka.
And we want blessings as well.
Fitina hapo, baraka nazo tunazitaka.
Discord there also. And we need the blessings as well.
Usichanganye, eh?
We should not mix up. Yeah.
Kila mtu akusudi.
Each one.
Wokovu huko, baraka ziko, pendo la watu kupendana liko
The salvation is there. Blessings are there. The love to one to people, one to another is there.
tena kamili kabisa,
And very perfect love indeed.
lakini mazoea.
But then such normalcy.
Hata huko duniani wanajua mazoea ni kitu kibaya.
And somewhere on the earth, they know if you get used to these things, become very bad.
Wale ambao hawajaokoka, kama ulikuwa duniani, sijui nimuulize Gabriel kama hilo analijua hilo
Those who are not saved, if you are on the earth, I don't know whether to ask if he knows that thing.
mazoea,
Normalcy.
au pengine halijui
Or maybe he doesn't know it.
mazoea.
Being used to,
Wanasema ni nini huko?
what do they say it is there?
Haelewi.
He doesn't understand.
Nitamwambia huko huko nje huko, eh?
I'll tell you. Outside there. Yeah.
Huko nje
Outside there.
ukiwa mtu wa mazoea,
If you want who is so accustomed,
unaweza ukachukua kisu
you can take a knife
ukakiweka hapa kwa mwenzako, weka hapa.
and put it here to another one. You put it here at the throat.
Mbona unafanya hivyo wewe?
Why are you doing that?
Ah, ilikuwa ni mazoea tu, ni kawaida tu.
No, this is just normal. This one is just normal.
Ambiwa
You say, what?
kakuna tuwani mare gachefyu umironi.
There's no joke that has a knife on the throat.
Eh? Unaweka kisu hapa, halafu useme ah, ilikuwa ni mchezo tu huu.
You put a knife here, and you say, I was just joking.
Ambiwa hakuna mchezo wa kisu kwenye koo hapa.
You'll be told, oh no. There's no joke of keeping a knife at the throat because you can surely cut him.
Maana unaweza kukata kweli. Eh? Huko nje wanajua hii mazoea ilionekana, halafu mazoea hayo inawekwa kisu hapa.
Oh yes. They know it outside there. Being used like that, it was seen that somebody will keep a knife here.
Ukiulizwa, ah, ni mchezo wetu tu huu, ni maneno tu.
If you ask,
Si ni mazoea hayo.
no, that's just jokes.
Hakuna mazoea ya kisu kuwekwa hapa. Hata huko nje ambao hawajaokoka wanajua hilo.
It's not. Even those ones who are not saved do know that.
Hiyo ni kweli yenyewe.
And that's very true indeed.
Unaweka kisu hapa.
You put a knife here?
Ah, tulikuwa tunajaribu tu mchezo.
No, it was just a joke.
Wa. Nambo hakuna mare gachifyumironi.
There's no such joke of keeping a knife on the throat.
Maana kinakata kweli hicho.
But you'll surely cut.
Haya sasa umkate huyo mtu.
Now then you cut off his throat.
Haya sasa wengi wanakata wokovu wao.
Now many are cutting off their salvations.
Ukatakata kabisa, hawezi kupumua tena.
They cut it into pieces. They cannot breathe anymore.
Hebu tusome.
Now let's read.
Watu wengi roho ya mazoea tutaiombea jioni ya leo.
Many people, the spirit of normalcy. We'll pray over it this evening.
Roho ya mazoea kumfanya mtu awe mtu wa kawaida.
The spirit of normalcy. It makes one to be very ordinary indeed.
Moto na uwe moto, na baridi iwe baridi.
If you're hot, we remain very hot. And if it's cold, let it remain cold.
Vitu hivi havikai pamoja.
These two things cannot come together.
Kama ni moto uwe moto.
If it means the heat will become very hot indeed.
Mazoea hakufanyiki muujiza.
Normalcy. There won't be any miracle there.
Mwanzo 19
Book of Genesis chapter 19,
mstari wa 12 mpaka 14.
verse 12 up to 14.
Tuko mahala na tutaliombea kabisa.
We are at a place and shall pray over this thing
Watu wa Mungu kama ni moto wawe moto.
so that the people of God may be hot.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu. Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti Ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni pa wakweze.
And the man said unto Lot, Hast thou here any besides son-in-law, thy sons, and thy daughters, and whatsoever thou hast in the city, bring them out of this place. For we will destroy this place, because the cry of them is waxen great before the face of the Lord, and the Lord hath sent us to destroy it. And Lot went out and spake unto his sons-in-law, which married his daughters, and said, Up, get you out of this place, for the Lord will destroy the city. But he seemed as one that mocked unto sons-in-law.
Wao walisikia Injili ikihubiriwa kabisa, nasi tunasikia Injili inahubiriwa kabisa, lakini kinachomfanya mtu asiendelee mbele
They had the gospel, all right, being preached very well. And we do hear gospel also being preached very well. But the thing that makes one not to proceed in his life is the normalcy.
maishani mwake mazoea. Neno mazoea, watu wamekuja
Being accustomed to it. People have come. Yeah.
Wakaagizwa mtoke mahala hapa, sisi tumetumwa tuharibu huu mji huu, maana maovu yake yamefika mbele za Bwana.
They were commanded. Get out of this place. We've been sent that we destroy this city. Because all the evil things have gone before the Lord there.
Sasa tumetumwa tuharibu.
Now we've been sent here to destroy it.
Haya, we mzee una watu wako?
Okay. Do you have any people, you old man?
Akasema wako kabisa.
He said they're there, in fact.
Akaanza kuhubiri wa nyumbani mwake.
He started preaching to the people of his own house. Oh no.
Sema huyu si tunamjua ni Lutu,
They said, but we know this man is Lot.
anazungumza kitu gani?
What is he talking about?
Mtoto ana sababu yake, mkwe naye ana sababu yake, na majirani nao ana sababu zao.
A child has got his cause. The in-law also has got his reasons. And the neighbors also had their own reasons.
Kumbe hukumu inakuja,
And then the judgment was coming.
hawajui.
They didn't know it.
Huu ni mtihani mkubwa.
This is a very great exam.
Mhubiri anahubiri tu, wewe umemzoea, wewe unaona tunajua hiyo.
The preacher's preaching, but they're used to him. And you say, but we know that thing.
Kuna mmoja hapa Marekani hapa, miaka ya nyuma, kanisa likiwa hapa,
There's one at Mariakani. In the past years, the church was here.
missionary anahubiri,
Missionary was preaching.
yeye amekaa hapo, ametoa pesa zake, anahesabu mahari yake.
He was seated there, pulled out his money and counted his dowry.
Missionary anahubiri naye anahesabu mahari yake hapo, na hata kuoa hakuoa,
Missionary was preaching and was counting his dowry right here. And he didn't even marry.
alikuwa hapo amekaa mbele yangu namuona hivi,
He was here. He was sitting in front of me and I was seeing him.
missionary anahubiri, tena kuchomoa pesa zake, anahesabu, anaweka hapo, anashikiza, analala kidogo.
Missionary was preaching. But that man pulled out his money and started counting it. He would return it, listening again. He sleeps a little bit.
Hapa mtu wa watu hakuokoka,
And right here. That man was never saved.
na ni mazoea hii.
It was because of the being accustomed.
Tuondokeni hapa, pataharibiwa.
Let's get out of this place because it will be destroyed.
Wako wapi wale wa kuharibu?
Where are those people to destroy the place?
Sio ni Lutu huyu.
But this is Lot, isn't he?
Sasa unajua wengi sisi wanadamu
Now then, many of us human beings, we want to be threatened.
tunataka kutishwa, eh?
Yeah? We just want to be threatened.
Tunataka kutishwa. Mmoja aliniuliza kule Chemelil, msichana
One asked me at Chemelil, she was a girl.
akaja mashauri, akaniambia pasta, nauliza
She came counseling. She told me, Pastor, I'm asking,
kuvaa suruali ndefu mtu mke ni mbaya?
is there anything wrong with a female wearing long trousers?
Nikajua yeye anataka kuvaa.
And I knew she wanted to wear it.
Nikamwambia si mbaya, si zimejaa nguo humu tena.
I told her, it's not bad. There's so many of these things around here.
Lakini nakuuliza
But then I'm asking you,
wewe, Jumapili
if you come here on Sunday
uje unikute hapa na skati na blouse
and meet me in a skirt and blouse at the pulpit here, and I'm preaching,
hapa jukwaa na nahubiri, wewe utasemaje?
what will you say?
Akacheka.
She laughed.
Nikamwambia niambie.
I said, no, tell me.
Nikamwambia nikafanya hivyo Jumapili moja hapa,
I said, if I do this thing on one Sunday here, the following Sunday, there'll be so many people who will remain with me.
Jumapili ifuatayo kanisa litajaa mpaka nje. Sio kama wanataka Yesu, wanataka waje one skati na blouse imevaliwa na mhubiri.
Not that they want Jesus. They want to see the skirt and the blouse that I'll be wearing.
Eh? Amen.
Amen.
Eh?
Yep.
Yaani watu wanataka vitu vya namna hiyo.
Because people want things of that type.
Nikamwambia haya, wewe mwenyewe amua,
Then I told her, you go ahead and decide.
maana mimi sitavaa zile zenu.
Because I won't wear your skirts.
Nyinyi mnatoka kwenu mnakuja kwetu huku.
You come from your place and come to our place here.
Eh?
Na viko huku nguo zimejaa.
And there are so many clothes, so many, so many here.
Haya, mnaziacha mnakuja kwetu.
You leave them there and come to our place.
Na kuna watu wanataka hata saa hii.
And there are people who want it even at this time.
Anasema ni kule kuokoka tu.
They said it's because of salvation.
Ningecharaza pasi nikaivaa na wangeshangaa.
I would press it very well and wear it.
Nasi tutashangaa kweli.
People will be amazed. And we shall surely be amazed.
Ukivaa tunashangaa.
If you wear it, we shall be amazed.
Haya, wewe uvae na wandugu wawili nao wavae na skati na blouse.
Okay, you wear it. And two brothers also wear a skirt and blouse each.
Siku hizi kuna nywele zile za kubandika.
And then they put the folds there on them.
Alafu wafunge nyuma huko.
And then they put the pigtails back there.
Haya, na kamfuko kake.
And he carries his bag.
Mwangalia, si ni Franco yule?
But that's Frank.
Mnashangaa kwa nini?
Why are you amazed that
Kitu chochote kisicho cha haki kinaharibu.
anything which is unrighteous will destroy many things?
Kinaharibu kabisa.
It will spoil very many things indeed.
Sasa ni Mungu anataka tuhame
Now God wants us to shift from such a place which will be destroyed.
mahala ambapo pataharibiwa. Maana wengi wanakaa mahala ambapo pataharibiwa.
Because many stay at a place which will be destroyed.
Anasema sisi tumetumwa kuja kuharibu mahala hapa,
He says, we have been sent to come and destroy this place.
maana uovu wake umeenda mbele za Bwana.
Because its evil nature has gone before the Lord.
Haya, Nuhu akatoka akaanza injili, na asubuhi yenyewe anahubiri wakwe zake na wasichana wake.
Okay, Lord, go down. He started the gospel very early in the morning, preaching to his in-laws and his daughters.
Oh, sema huyo mzee amechanganyikiwa huyo.
Oh no. Also, this old man is mixed up.
Wa, kumbe kuna kitu kinakuja
Uh-huh. I know there's something to come.
asubuhi na mapema, moto ndio huo.
Very early in the morning, the fire came down.
Oh, kumbe ni kweli, kumbe ni kweli.
They said, so it is true. So it is true.
Sasa ndugu zangu, ni kweli hata jioni hii ya leo,
Now, my brethren, it's very true even this evening.
kila wakati unaposikia injili inahubiriwa
Every time when you hear the gospel being preached, it's the very truth.
ni kweli yenyewe. Ukishika hayo, hata ukaondoka saa hiyo, unaingia mbinguni.
If you go by those things, even if you live at that time, you'll go into heaven.
Hata usikie injili hiyo jioni ya leo
If you hear that gospel this evening and get out of here and you say,
na utoke hapa useme mimi naenda kumtolea Mungu na kiasi hiki,
I'm going to give out to God with this amount.
umehama mahala ambapo pataharibiwa, unaingia mahala ambapo kuna baraka.
You've shifted from the place which will be destroyed. You enter into a place where the blessings. Amen.
Kuhama.
Shifting.
Pengine wewe hutaki kuhama, unakaa kwa yale maneno ambayo umeyazoea.
Maybe you don't want to shift. You stay into things which you are used to.
Kuna kutoka kwa yale ya zamani
It's getting out of the old things.
uingie kwa yale ambayo Mungu anataka.
Then you get into the things that God wants you to be in.
Hivyo unaingia, unatoka mwilini unaingia rohoni.
That way you get out of the flesh and go into the spirit.
Una tabia gani?
What type of habit do you have?
Una mwenendo gani?
What manner of life do you have?
Ukijua hilo, kuna sehemu nyingine itaharibiwa.
If you know that, there's a certain area that will be destroyed.
Sasa tusikae hapo.
Now we should not stay there.
Vitu vingi vinaharibika ndugu zangu katika maisha ya mwanadamu
So many things are getting spoiled, my dear brethren, in the human life on this earth.
duniani hapa. Huwa ana maneno yasiyopendeza Mungu na hataki kuyaacha.
Because he has things which don't please God and doesn't want to do away with them. He doesn't want to leave them.
Hataki kuyaacha. Na Mungu anataka uhame jioni ya leo.
And God wants that you shift this evening.
Adamu akaambiwa ili uishi maisha ya amani, mti huu matunda yake usile.
And I was told, for you to live a very peaceful life, don't eat the fruits of this tree.
Umesikia? Akasema nimesikia.
Have you heard? He said, yes, I've heard.
Mungu akaondoka.
Then God departed.
Akarudi.
He came back.
Adamu haonekani.
But Adam wasn't there.
Mungu alijua yeye.
But God knew it.
Akaita, hakuitiki mtu.
He called, nobody responded.
Ameenda kujificha.
He had gone to hide himself.
Mwisho akaitika.
Finally, he answered, what are you doing?
Unafanya nini? Ah, mimi niko uchi.
Oh, I'm naked.
Ni nani aliyekwambia uko uchi?
Who told you that you are naked?
Na mimi Mungu sijasema.
And I haven't said that.
Je, umekula?
Have you eaten then?
Huyo msaidizi ulionipa ndiye amenipa nikala.
It's the helper that gave me the fruit to eat.
Ukatii la huyo msaidizi kuliko mimi niliyekupa huyo msaidizi, utakula kwa tabu.
So you obeyed the word of the helper more than me, who gave you the helper. You'll eat trebly now.
Leo ule ili ukafanye kukopa, unakula huku na wasiwasi, maana usipoulipa hiyo nayo ni kazi nyingine.
Therefore you eat, must one borrow. You eat while you're worried. Because if you don't pay, it will be another work, that one.
Maana tuliasi Mungu yale aliyoyaagiza.
Because we rebelled God.
Neno kuagizika tu.
That being commanded.
Hata umezaliwa una baba na mama, lakini kitu kikubwa ni kule kuagizika, ili ujulikane mtoto mzuri, ili ujulikane una heshima, ni kule kuagizwa na kuagizika.
Now that you are born, you have your father and mother. But the greatest thing is to be able to receive the commandments. For you to be known as a good child, for you to be known that you can honor somebody, it's by being commanded and received instructions.
Ndio Mungu anataka.
That's what God wants.
Amen.
Amen.
Sasa aliyesema na aliyezungumza ni Mungu mwenyewe.
Now then, one who said that, and one who talked about that is God himself,
Anamwambia Lutu,
was telling Lot,
uondoke hapa, chukua watu wako.
you depart from here. Take your people.
Sasa mhubiri anapohubiri anakuhamisha mahala ambapo hapafai.
And when the preacher preaches, he wants you to shift from that place which is not good.
Fuatana na yeye, utaingia mahala pazuri, lakini unamwacha, unabaki hapo.
Follow him then. You'll go into a very nice place. But you leave him. You remain there.
Kesho ndio nasema kumbe lile neno nilikuwa nasikia lilikuwa ni la kweli.
And tomorrow it says so. God comes out.
Linataka watu waanze safari
It wants people to start the journey from their affair.
kutoka kwa yale yao yale. Useme mimi nitaondoka.
You say, I'll leave this place.
Hata mwana mpotevu alisema hivyo hivyo.
And the prodigal son said exactly that.
Hasa ng'ombe nimezimaliza, mbuzi nimemaliza, amani sina, umasikini ndio huo,
Now I've eaten all the cattle. I've finished the goats. I don't have peace. I have so much poverty.
mambo imeharibika haya.
Now these things are spoiled right now.
Nitaondoka nirudi kwa baba, maana huko wanakula na kunywa.
I'll leave this place and return to my father because they eat and drink there.
Akaondoka, ndio akaenda akachinjiwa.
He left. Then he was slaughtered for.
Haya, wewe usipoondoka ni nani atakuchinjia?
Now if you don't leave, we'll slaughter anything for you.
Jua jioni ya leo, ujue jioni ya leo Mungu anataka tuhame kwa yale yetu,
You should know this evening. You should know this evening that God wants us to shift from our affairs.
tuingie kwa yale ambayo yanapendeza Mungu.
So may enter into those things that please God.
Hilo tu.
Just that.
Baraka hizo hata si za kuombea.
We don't have to pray for the blessings.
Ukiona mtu anafanya kutafuta, huyu amekuwa kama Esau.
If you see one searching, then that man has become like Esau.
Si Esau wetu huyu tuliye naye saa hii, huyo wa zamani
It's not our Esau we have at this moment, that old Esau.
alikosa baraka, akafanya kuomba kwa lazima, we baba unibariki mimi nami.
He missed the blessings. He had to ask by force. Oh, Father, bless me also.
Na huku anasema vile amechukua hizi baraka zangu huyu, baba akifa tu na mimi nitamuua huyu.
When he was saying, now that he has taken my blessings, this man, once my father dies, I'll kill this one also.
Ndio unaona kwa watu wanauana duniani hapa, roho ya wivu,
That's why I find people killing each other on this earth. The spirit of jealousy.
roho ya wivu.
The spirit of jealousy.
Ulimwengu mzima unapotea ni wivu.
The whole world is getting lost because of the jealousy.
Hakuna mtu anayetosheka na chake,
There's nobody who is satisfied with his own thing.
kutaka zaidi.
He will always want some more.
Na si kama unataka zaidi kimungu,
It's not that he wants some more in the godly manner. Oh no.
yale ya dunia.
Because of the worldly things.
Mungu anataka tuhame.
God wants us to shift.
Eh?
Yep.
Ndoa nyingi zimeharibika, zimeharibiwa kabisa, maana waliacha yale maagizo.
Many marriages are spoiled. They've been destroyed very much because they did away with instructions.
Ndoa wanaheshimiwe,
A marriage should be honored and the sleep should be very clean.
tena malazi yawe safi. Haya, utapata malazi mmoja yuko jikoni analala, mwingine yuko nyumba hii nyingine.
Now we'll see one sleeping in the kitchen, another one in the room.
Hiyo ndoa mniambie, mmoja yuko kule jikoni na mwingine yuko kwa hii nyumba, na walifunga ndoa.
Now the marriage now. You tell me, one is in the kitchen and the other one is in the bedroom. And they were solemnized in marriage.
We Samuel sema hiyo ndoa ni nzuri,
Tell me, Samuel, is that a marriage good?
huwa imeharibika,
That way it is all spoiled.
huwa imeharibika.
It's spoiled that way.
Na wakutengeza hao ndio hao hao.
And the people to amend such things are here.
Kwanza huyu husifunga kabisa, hutangulia kabla hajaharibika, hutangulia kuzungumza.
And when this one solemnized wedding, the priest with whom we stay.
Ndoa na iheshimiwe.
Marriage should be honored.
Mlivaa kofia, mtandio ndio huo unakuja pole pole.
You wore those hats and a very big net, you're walking very slowly. What?
Kuje kipindi sasa, nani?
And then a time will come. Who?
Mimi sipiki, ni wewe mwenyewe hapo.
Me? I won't cook. You go cook it yourself.
Na ulinaswa na ile mtambo,
And you're held by that snare.
ninaenda naye huyu mpaka siku gani?
I'll go with him.
Mpaka kifo.
Up which day? Or until death.
Haya, kifo hajaja, wewe umeondoka,
Okay, death hasn't come, you have departed instead.
so umeharibu ndoa.
Then you spoil the marriage, haven't you?
Na tuliambiwa naheshimiwe, tena ilindwe, itunzwe, isimamiwe kabisa.
And we were told to honor it. And again, should be protected and be taken care of. It should be guarded very, very closely.
Hii ndio haki jameni.
This is what is right, my dear.
Haya sasa, ikiwa hakuna kuitambua hiyo ndoa, kila mtu anafanya vile anataka.
Now then, if you don't recognize the marriage, each one does exactly what he wants.
Mume hayuko, ameenda kazini, akirudi wewe umeenda kwenu.
The husband is not here, he's gone to his job. When he comes back, he finds you having gone to your home.
Mume akija kuuliza, mimi nilikuwa nimeenda kwa mama.
If the husband asks, now I'd gone to my mother,
Na si unafundishwa kila siku, tunasomewa tiini wazazi.
but we are taught every day we should obey the parents.
Unamsomea maandiko kama hayo huyo mume.
And you read such scriptures to the husband.
Hata yeye anajua kutii wazazi.
In fact, he knows that you should obey the parents, all right?
Ndio ndoa imeharibika.
That's why the marriage is now spoiled.
Ndoa na sirudi upya tena.
Let these marriages be rejuvenated now.
Hata si kwamba ni kazi nyingi.
It's not so much work.
Si ni kule kupenda tu.
It's just loving, isn't it?
Kule kupenda.
Just loving.
Waanze tena upya.
You start afresh. Yep.
Iwe fresh.
It should be very fresh.
Si ile ya zamani.
You know, the stale one.
Hata chakula hupashwa moto jameni.
Even the food can be warmed, my dear.
Na ndoa zetu zilizoharibika.
And our spoiled marriages, oh no.
Maana tuna maneno, mtu hataki kuondoka hapa.
Because of certain things, one doesn't want to depart from that place.
Amekaa kwa hayo. Mwambie Mungu, nitahama.
You tell God, I'll shift.
Nitahama.
I'll shift from this place.
Na kweli ukaanza kasafari ka kuhama, usimame pale.
And if you start that journey to shift from this place to that place,
Halafu waangalie hiyo tabia iliyokuwa pale
and then look at the habit that was there, and you remain somewhere else, the blessings will follow you right there,
na ubakie pale. Baraka zinakufuata hapo hapo. Za kila aina.
of every type.
Ni kazi, ni biashara, maisha mazuri, Mungu atayaleta.
It's a job, it may be a business, some good life. God will bring them.
Mungu atayaleta.
God will bring them, those things.
Asubuhi kasikia makelele.
I had some noise in the morning. People were shouting.
Kidogo sasa hata yanakuja hapo kwangu.
It was coming, that noise was coming to my place.
Haya.
Okay.
Mtoto anaenda, mtoto.
The child is going.
Ukiangalia mtoto jicho liko hivi.
When I looked at them, the child had turned his eyes.
Hakuna cha maswali hapo.
There's no question at that time.
Ni kuomba tu Mungu ama mwanzilishi jameni.
Just pray to God of the founder, mother dear.
Mtoto huyu mrehemu.
Have mercy on this child.
Haya.
Okay.
Ni mzima huyo mtoto.
He's all right now, the child.
Lakini alisimama mahala ambapo si pa mazoea.
But they stood at a place which is not to be used to. Nah?
Mungu amwanzilishi.
Go to the founder.
Mungu amwanzilishi.
Go to the founder.
Pastor, mtoto wangu.
Pastor, my child.
Haya, mtoto akapona.
The child was healed.
Watu wahame.
People should shift.
Wahame.
They should shift.
Wengine wanasingizia kuokoka.
Some are slandering about salvation.
Mungu anamwagiza kitu, yeye anasema
Now God commands her to do something. And he says,
sijasikia sauti ya kutoa.
I haven't had the voice to give out.
Na kuna watu huko nje.
And there are people outside.
Mtu anatoka nyumbani mwake, suti zake, viatu vyake, TV zake, anaziacha kwa nyumba, huyo anatoroka.
One comes out of his house, his suits, his shoes, his televisions. He will leave them in the house and run away.
Anataka kuokoa roho yake.
He wants to save his own soul.
Leo wewe hata umekaa tu, nangoja sauti ya Bwana.
Today you see they say waiting for the voice of the Lord.
Upande mwingine unaitwa ujeuri.
On the other side, it's called rudeness.
Mtu ambaye ana mazoea.
One who has that habit.
Wakati wa Yona meli inazama, watu wakaingia hasara kubwa,
At the time of Jonas, the ship was sinking. Now people had to have so many great losses.
wakaanza kutupa ile shehena,
They started throwing out all the luggage they had.
wanaitupa kwa maji wapate kuokolewa.
They were throwing it for them to be saved.
Wanatoa lakini si katika baraka, wapate kupona tu, maana meli inaenda kuzama hiyo.
They're giving out, but not in the blessings, that they may be healed. Because the ship is now ship.
Na kuna kutoa kwa namna hiyo nako.
And there's that type of giving out here. What?
Sijo ugonjwa wangu ukarudi.
This, my disease comes back to me.
Mungu anataka jioni ya leo tumuombe, atuokoe roho hii ya mazoea.
Now God wants this evening that we pray Him that He may save us from this spirit of normalcy.
Unasikia injili
You hear the gospel.
hata uko nyumbani mwako, hata kazi za kuokoka ndio zile unaziona kwa wandugu na kwa wadada,
In fact, you're in your house. In fact, the works for salvation are there. You sing them to brothers and sisters right there.
hapo hapo ndio ungeshangaa, huyu si ni Mungu huyu?
You'll be amazed. But this is God, isn't he?
Mungu nisaidie, Mungu nisaidie niyafikie yale.
Oh, help me, God. Help me, God, that I may reach to such status.
Tutoke mahala tulipo.
Let's get out from wherever we are.
Inategemea mahala ulipo
It depends on the place where you are.
una matendo gani hapo.
Then what type of deeds do you have there?
Je, kuna tabia ya kupendeza Mungu?
Now, do you have a habit that pleases God?
Mbona tukae kwenye mabaya?
Then why should you stay in evil things?
Miujiza, ishara kuzioni tena.
Miracles, signs, you don't see them anymore.
Kuna nini hapa?
What's wrong with this place?
Kumeingia roho ya mazoea.
That this spirit of normalcy in here.
Kumwabudu Mungu kikawaida.
Worshipping God ordinarily.
Hata umeenda maombini,
In fact, you're now praying.
wengine wanaomba huku anajikuna, huku anapiga miayo.
Some pray, and then while he's scratching them, sometimes he yawns.
Haya, huyo mtu mmoja huku ni kuomba kweli huku.
That very same one person is this praying surely?
Lakini watu wa Mungu jueni hivi, nchi ikiwa na shida,
But you should know this, you people of God. If there's a problem in a country,
watu wanaomba wanaangalia na macho hivi
people pray while looking at each other like this.
kabisa, Bwana fanya kazi, na huku anaangalia sijui adui yuko pande gani,
Indeed. Because, oh Lord, what? And he's looking around as to where the enemy is.
na anasema Bwana fanya kazi.
He said, work, Lord.
Akiona mtu ndiye yule anaenda huko, anajua maombi yangu yafanya kazi yamejibiwa.
When he sees the person there, he goes to this one. He knows that my prayers have been answered now.
Lakini wewe hata unaomba hata umelala hapo,
But you pray and sleep where you have knelt down. Oh no.
tuhame leo,
Let's vacate from this place today.
tuhame mahala kama hapo si pazuri, watu wa Mungu.
Let us vacate. Such a place is not good, you people of God.
Shetani anataka tuhukumiwe,
The devil wants us to be judged, that God may refuse us.
Mungu atukatae. Lakini jioni ya leo umwambie Mungu, uniokoe na roho ya mazoea imenifanya kuwa mtu wa kawaida.
But this evening, you tell God, save me from the spirit of normalcy. It has made me to be a very ordinary person.
Hata kuna utoaji wa kawaida, kusamehe ni kawaida, yaani vitu vya kawaida kawaida.
There's this giving out which is ordinary. Forgiving ordinarily. That means very ordinary things.
Mungu anasema kama utakuwa baridi uwe baridi, na kama utakuwa moto uwe moto kabisa.
Now God says, if you be cold, now remain very cold. And if you'll be hot, you'll be very hot indeed.
Nasi tunataka tuwe moto jioni ya leo.
And we want to be very hot this evening.
Ukitaka kujua hilo neno ni kweli kabisa, tena lina uhakika kabisa.
If you want to know that word is very true indeed, and there's this surety indeed,
Hata uwe mvutaji bangi namba moja
even if you smoke opium, you're the first one to do that.
na umewasha,
And you have lit it.
uone polisi ndiye huyu, unakimbia
You see the policeman coming, you run away.
unakimbia huko na ukatupe huko mbele huko.
You run away. And go and smoke it right far ahead there.
Hawezi kusema tumezoea hawa masigara.
You cannot say we're used to this.
Kuna mtu anazoea sigari hapa,
Is there any person who is used to a policeman here?
na hicho ulicho nacho unajua polisi anafita nacho hicho.
And you know you have something that the police is fighting against.
Tulikuwa kaona pale Eldoret watu wanakaranga wishwa wa chang'aa,
We used to see at Eldoret, people are frying husks for illicit liquor.
wakiona gari ya polisi ndio ile, wanaacha kila kitu hapo, ndio
If they see the police motor vehicle, they leave everything here and run away.
anajua pataharibiwa hapa, pamoja na mimi mwenyewe, wanakimbia.
He knows this place will be destroyed, together with my or me also. They run away.
Nasi tukimbie jioni ya leo,
Let's run away this evening also.
maana tunashikamana na kitu ambacho kinaharibu baraka zetu.
Because we are clinging to something which is destroying our blessings.
Hizi baraka wana wa Mungu ni zenu kabisa.
These blessings are yours, you people of God.
Hayo mema unayataka yako tayari kabisa,
And the good things you want are very ready indeed.
lakini mazoea,
But then the normalcy.
unafanya vitu vyako kwa Mungu kimazoea,
You do everything to God ordinarily.
si kwa hofu, si kwa kutishika, si kwa kushangaa.
It's not by fear. It's not by being scaring. It's not because of the amazement.
Ukiona mtu ana utumishi ambao sio wa kawaida,
If you see anyone, there's such a service which is not ordinary, and
naye utaona na baraka ambayo si za kawaida.
you'll find him with extraordinary blessings.
Ukitaka kujua ni kweli kabisa,
If you want to know this thing is very true,
mimi hilo gunia la sukari,
now that bag of sugar, oh no, I would have said that's it.
ningesema basi, ningesema basi, hata likiisha hilo.
I would say that's it. So when that one gets finished,
Juzi nikaletewa nyembe hizi za kunyoa hizi,
just the other day I was given these blades,
zile za vijiti vile,
those ones like this, you could big razor.
bokisi zima, hata hiyo itamaliza mwaka hiyo,
A full box, I think that will take me through with the year.
na mwenye kutoa hata hayuko mbali, yuko karibu.
And the one who gave me is not far, it's very close to me.
Amen.
Amen.
Kikitaka kutoka naenda hapo.
If you want to get out, I go to that box.
Haya, iko hapo.
Okay. It's right there.
Huu mwaka utaisha, maana ni bokisi zima liko hivi, imepangwa hapo.
This year I will come to an end because of them hipped in that box.
Hilo si jambo la kawaida.
That's not an ordinary matter.
Kuna mwingine hata hiyo moja yenyewe kuinunua inamshinda.
There's another one who cannot even buy a single one of them.
Leo bokisi mzima ni Mungu wa mama mwanzilishi.
Today we get a full box. This is God of the founder, mother.
Si mambo ya kawaida ndugu zangu.
This is not ordinary matters, my dear brethren.
Wengine hawajajua humu supermarket mna mitambo.
Some haven't known that there's millet in the supermarkets.
Unachukua sukari za watu unazitia humu,
You take, okay, you hide some people's sugar inside here.
halafu unajifanya kama hata huna hukubeba kitu.
But you find then you make yourself not having carried anything.
Unaambiwa huyo mama ambaye anatoka huyo ana sukari huyu.
But through CCTV, it says the lady has sugar in her pockets.
Mbwa ngoja kidogo.
I thought, okay, wait a little bit.
Unachelewesha kwa nini?
Why are you delaying me?
Mbwa hata unaenda saa hii tu.
No, you are going at this moment. Just wait.
Turudi pale.
Just sit down around here.
Kuona wanajificha.
I see them hiding themselves
Maana ameharibiwa heshima yake.
because her honor has been destroyed now.
Maana amekaa mahali pa kuiba huyu.
Because she's staying at a place where one can steal.
Haya, angalia sasa.
Now look, her honor is destroyed.
Heshima yake imeharibiwa. Je, mtafunga safari leo?
Now we start traveling today.
Ukimbie.
We run away.
Wana wa Mungu kimbieni.
Run away, you people of God.
Mungu wa mama mwanzilishi ametayarisha baraka zenu usiku wakati wowote.
God the Founder Mother has already prepared the blessings at any time.
Ziko kabisa.
And they are ready there.
Kizuizi ni hapa.
The hindrance is this thing.
Watu wanakaa kawaida.
People stay very ordinarily.
Hata wengine wanakuja kanisani kufunga kaa tai hafungi.
Even some do come to church.
Amezoea hata asipofunga anasema
They don't even put on their ties. They say, no, I'm used to this thing.
mimi nitaokoka tu.
I'll just be saved all the same.
Na tai iko.
And he has a tie here.
Mimi naifunga tena nitaifunga.
I wear it and keep on wearing it again.
Mimi tangu hapo
From that day, from those days,
nikija kanisani na tai yangu.
when I come to church, I'm always wearing a tie.
Maana Mungu aliona ni vyema nikae na watu wenye kufunga tai.
Because God found it better to stay with people who put on ties.
Haya, wewe ziko.
Now you have them.
Tunaona hata vile vibonzo vile.
You see even those cartoons.
Ona vina tai zao ziko hapo.
You see them wearing their ties there.
Na wewe unawaangalia useme nami nitafunga wangu.
And you look at them. You say, I'll wear mine.
Kabisa ndugu zangu.
Indeed, my dear brethren,
Nazungumza kuokoka kwa watu walio na kawaida, kutoa kawaida, hata kuomba kawaida.
I'm talking about salvation to people who have this habit, giving out ordinarily. Even the praying is ordinary.
Mwingine achukua katoto tu akaelewelewe.
One takes a child who doesn't understand anything.
Haya, bariki, bariki chakula.
He says, you bless the food.
Baba.
Oh, Father.
Nimekosea.
Oh, I made a mistake.
Baba wa mbinguni.
Oh, Heavenly Father.
Wanasema hivyo wakati unaona kangojea.
The child is saying that, but you're waiting for him.
Mzee mwenyewe zungumuza.
As an old man, better talk there.
Fungeni macho.
Close your eyes.
Baba wa mbinguni, bariki chakula hiki.
Heavenly Father, bless this food.
Si mchezo.
It's not a joke.
Akaanza kuumwa na tumbo hapo, mtaomba tena hapo.
If you have stomach ache, then start praying again there.
Ndio tunaomba kabisa.
That's why we pray very well.
Tukila viko sawa.
Once we eat, the food is quite all right.
Amen.
Amen.
Mazoea.
Normalcy.
Hata ukiwa mkwe,
So even if you have an in-law,
ukitaka ukwe uharibike
if you want that thing to be spoiled, you start insulting.
ni kutukana tu. Ukiulizwa ni mimi nilizaa tayari namzalia mume huyo.
If you ask to say, okay, I've already born a husband for this one here.
Sasa umepata cheti cha kutukana.
Now you've got the certificate to abuse people.
Ndivyo alivyo hapa kwetu hapa.
That's how it is at our homes here.
Mtu anatukana maneno matusi yenyewe.
One speaks so many insults.
Anaambiwa si baba ndiye huyu.
He's told, but your father is here.
Ana ufyaramuche kare hiyo.
He said, I have already born a wife for him.
Na yajua yako hivi.
I know those things, and that's how they are.
Sisi Yesu alizaliwa kwa ajili ya roho zetu.
Jesus was born for the sake of our souls.
Tutamuuliza Mungu jioni ya leo.
We'll ask God this evening, you tell God,
Umwambie Mungu, mimi nina roho ya kawaida,
I have this ordinary type of spirit.
mazoea, sina hofu yako,
I'm the normalcy. I don't have any fear of yours. Yeah.
Sishangai tena.
I'm not amazed anymore.
Mungu anasema, hebu soma hapo ndio tukaona.
Now God says, you read right there that we may go to pray.
Hapo hapo.
Right there.
Mungu anatupenda ndugu zangu.
God loves us, my dear friend.
Roho ya mazoea, roho ya mazoea.
The spirit of normalcy. Spirit of normalcy.
Mungu anataka tupone roho ya mazoea.
Now God wants to be healed out of the spirit of normalcy.
Kama ni moto unakuwa moto,
If your heart becomes very, very hard, so that you may stay together with him.
ili kusudi ukae pamoja na yeye. Soma.
Read, please.
Basi wale watu wakamwambia Lutu, je, unaye mtu hapa zaidi? Mkwe, wanao na binti zako na wowote ulio nao katika mji, uwatoe katika mahali hapa, maana tutapaharibu sisi mahali hapa, kwa kuwa kilio chake kimezidi mbele za Bwana, naye Bwana ametupeleka tupaharibu.
Lutu akatoka akasema na wakweze waliowaposa binti zake, akasema, ondokeni mtoke katika mahali hapa, kwa sababu Bwana atauharibu mji huu. Lakini akawa kama achezaye machoni kwa wakweze.
And the man said unto Lot, Hast thou here any besides son-in-law, thy sons, and thy daughters, and whatsoever thou hast in the city, bring them out of this place. For we will destroy this place, because the cry of them is waxen great before the face of the Lord, and the Lord hath sent us to destroy it. And Lot went out and spake unto his sons-in-law, which married his daughters, and said, Up, get you out of this place, for the Lord will destroy the city. But he seemed as one that mocked unto sons-in-law.
Haya, angalia sasa, mji unaharibiwa.
Now look, the city is being destroyed.
Neno la kuharibu haliokoi mtu wakati wa shida.
Anything that destroys doesn't save anybody at the time of trouble.
Haya, mkewe Lutu
Okay, the wife of Lot
anaanza kuangalia nyuma,
started looking behind.
na waliambiwa tokeni hapa, wakaona kama anacheza tu.
And they were told, get out of here. They thought everybody was joking then.
Haya, sasa mama wa watu wakabaki hapo, na ni wangapi wamebaki hapo kwa matatizo?
Okay, that lady remained there. And how many people have remained there? In where problems are, she has no peace.
Hana amani, uchungu wa rohoni anao kila wakati.
Has a vexation of spirit every time.
Amebaki huyu mtu huyu, anabaki kwa mabaya.
This one has remained.
Kwa nini?
Why is he remaining in evil things? When he heard, he took it so ordinarily.
Aliposikia alichukua ni kawaida, alichukua ni kawaida.
He took it very, very normal.
Tumsihi Mungu tena kwa moyo.
Let's beseech God wholeheartedly.
Kumbe mimi ninakaa mahala ambapo uelewe hivi, si katika ule mji unaokaa, si katika ile nyumba unayokaa.
So I'm staying at a place. You should understand this. It's not in the city you stay in. It's not in the house you stay in.
Unakaa kwa maneno gani?
In which affairs are you staying?
Je, mtu wa fitina?
Are you one of discord?
Je, mtu wa kuchukia watu?
Are you one who hates people?
Je, mtu wa kudharau watu?
Are you one who despises people?
Je, mtu wa wivu?
Are you one who is jealousy, who filled with jealousy?
Huo mji huo ndio hama huo.
Better shift from that home.
Uingie mahala ambapo hata ukiwa hapo hata hulili, unaona hiki kimefika, hiki nacho kiko, ka biashara kako kanaendelea vizuri, lakini unakaa mahala pa uchungu
You get into a place, so even if you're there, you don't cry. You see this thing has having come, and this one is things there. So your business is going on very well. But you're staying at a place of bitterness against people.
na watu. Na Mungu anasema ukimchukia mtu, magonjwa ya huyo mtu yanakufuata
And God says, if you hate anybody, the disease of that man will follow you.
na shida za huyo mtu zinakuandama.
And the troubles of that man will follow you.
Lakini ukipenda kwa jinsi hii, Mungu aliupenda ulimwengu
But if you love, in this way, God loved the world
akamtoa mwana wa pekee, kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima.
and gave out his only begotten Son. For whoever believes him should not perish but have everlasting life.
Roho ya mazoea, roho ya mazoea hufanya mtu akawa mtu wa kawaida.
The spirit of normalcy. The spirit of normalcy makes one to be very ordinary indeed.
Maombi kawaida, utumishi kawaida, Bwana asifiwe ya kawaida.
The prayers will be ordinary. Servitude will be ordinary. Praise the Lord ordinarily, because he's got into such ordinary type of life.
Lakini si kama injili haihubiriwi, ilihubiriwa kabisa
But not that the gospel is not preached. It was preached very well. Yeah.
Na Lutu, ondokeni hapa pataharibiwa kuanzia saa hii hii.
By Lot. Depart from this place, it will be destroyed. From this time,
Wengine wakafanya kushupa mkono kabisa, twende twende,
someone held by the hand. Let's go, let's go.
maana mahala hapa si pazuri.
Because this place is not good.
Umasikini utakuja, matatizo yatakuja, madeni yanakuja.
Poverty will come here. Trouble and torment and death will come here, and difficulties will come here.
Hama huu muji wa kukosa kutoa,
Because he's staying at home where he doesn't give out.
ingia muji ambao watu wanatoa.
Better run to a place where people give out.
Mama mmoja watoto wake wanataka kuuzwa kwa ajili ya madeni,
The children of a certain lady were being auctioned because of the death.
akakutana na mtu wa Mungu
She met with a man of God.
akamuuliza, unasema watoto wanataka kuuzwa kwa ajili ya madeni,
She asked him, you want the children to be auctioned because of the death.
hivi huna chochote nyumbani huko?
Don't you have anything in your house?
Akasema hakuna, ni mafuta tu kidogo.
She said, there's nothing. I've got just a bit of oil there, you see.
Unaona? Lakini kwa sababu miracle iko, akaambiwa akaletewe madogo hayo,
But because the miracle is there, she was told, bring that little oil you have.
toka hapo.
Get out from there.
Akatoka, alilipa madeni mpaka mafuta yakabaki na wakaishi vizuri.
She got out. She paid all the debts and the oil remained, and she lived very well after that.
Jioni ya leo tumuombeni Mungu.
Now this evening, let's pray to God.
Mungu anatupenda, ndio ametuma hili neno.
God loves us. That's why I send out this word.
Watu wangu nataka kuwabariki.
I want to bless my people, right?
Mbona hata maombi ni kawaida?
But then why do they pray so ordinarily?
Mbona hata utumishi wa kawaida?
Why is it they have the very ordinary type of serving?
Mbona hata pendo liwe la kawaida?
Even the love they have is so ordinary.
Kweli tuwe moto, ulimwengu utatetemeka.
Surely if we are hot, the whole world will tremble.
Maana atakayefanya kazi hiyo ni Yesu
Because the one to do that work will be Jesus alone.
peke yake. Alipokuwa anatuaga Bwana Yesu aliacha neno hili, nyinyi
When he was bidding farewell to us, the Lord Jesus that is, he left this word behind. You,
mkifuata nyayo zangu,
if you follow my footsteps, yeah,
mutafanya makubwa hata kuliko yale niliyofanya mimi Bwana Yesu.
you'll do greater things than what I did as Jesus.
Kwa hivyo tuko katika ulimwengu wa makubwa,
Therefore, in the world of great things, not small things.
si madogo.
Oh no.
Hawa hawajapata magari hapa,
These people haven't got cows here.
na yakija utafikiri itakuwa na madogo.
And when they come, do you think they'll be so small?
Mimi na yangu Bwana, na huyu naye anasema mimi na yangu Bwana, na yule naye anasema mimi na yangu Bwana.
I've got mine, man. And this one says, I've got mine too. And the other one says, I've got mine also.
Imebakia ho haleluya.
What is remaining will say, oh, hallelujah.
Tukitoka,
If we get out, once we get out,
hebu tujaribu kutoka,
let's try to get out.
utakuja kutana na maneno yasiyo kawaida.
We're going to meet with so many extraordinary things. Yeah?
Kutoka kwa yale yajuayo yenye kuharibu maisha yako.
Getting out from those things you know, the things which destroy your life.
Mwana mpotevu akatoka kule alikoenda, kuliharibiwa kila kitu.
The prodigal son got out where he had gone to. Everything that he had was destroyed there.
Akakumbuka kuna baba, akakumbuka kuna mama, akasema nitarudi.
He remembered about his father. He remembered that the mother was there. He said, I'll return.
Akatoka huko akafika, baba, usije ukaniita mwanao tena.
He got out from that place. He reached, Father, don't call me your son anymore.
Baba nasema leteni kiatu nafasi huku,
But the father said, bring the pair of shoes and a good garment from there.
maana ametoka mahala palipoharibiwa.
It has come from place which had been destroyed.
Mwisho uchinjeni ile ndama ya kunona kabisa,
Finally, you slaughtered that fat calf there. It was slaughtered.
ikachinjwa. Shangwe usiku wote, watu wanacheza.
Okay, let's now celebrate the whole night. People are dancing.
Ametoka mahala palipoharibiwa, amerudi mahala pa babake.
It's come from a place which was destroyed. It's come to the place where his father is.
Sisi nasi tunasumbuka, maana tulitoka kwa la Mungu,
We also, we're suffering because we ran away from the word of God.
tukajifunza kunywa pombe, kuvuta sigara, kufata wanawake, kuiba hata mihogo ya watu.
We learned how to drink liquor, smoking cigarettes, following women, stealing even people's cassavas.
Wacha mambo yaharibike.
Then things were spoiled.
Leo Mungu amwanzilishi anasema njoni mupumzike.
Today, go to the founder. He's saying, come, I'll give you rest.
Kwa hivyo tuko mahala pa kupumzika.
Therefore, we're at a place where we can get rest.
Kwa hivyo tunaenda kumuomba Mungu.
Therefore, we're going to pray to God.
Kumbuka neno hili, mazoea.
Remember this word. Normalcy.
Neno mazoea.
This thing, I use the thing.
Na ukitaka kujua hilo neno limeharibu watu wengi, vile Roho Mungu amezungumza, utaliona matokeo yake.
And if you want to know that the thing has spoiled so many people, now that the Spirit of God has talked, you'll see its results.
Hata wewe utakubali kweli hii roho inaharibu.
In fact, you'll agree that this spirit destroys.
Kuna watu wana mazungumzo,
There are people with such discussions or conversations.
hatongozi mwanamke moja kwa moja maana ameokoka.
Doesn't salute a woman straight on because he is saved.
Sema mbio mbio hizi ni kama unakimbia pale zamani ulipokuwa hujaokoka, unakimbia mwanamume.
Say, what? You're running away as if you're not saved. You're now running away from a man.
Kulikuwa na mzee hapa,
There's an old man here.
akiingia mji wa watu anauliza, mzee yuko hapo?
If he goes in people's home, he will ask, is the old man there?
Ambaye ametoka.
He said, no, he's gone out.
Oh.
I see.
Haya mbosa kichwa ni kumbe usi wangu karibu.
Okay, bring out your head. I talk my nonsense.
Hata nyinyi mnayajua hivi.
You understand these things very well.
Hata atoe kichwa huyo mama, hata zungumza maneno ya maana ya upuzi.
That the lady sticks out her head. He won't talk any useful thing, but very nonsense thing.
Hiyo ni maarifa yake.
Now that would be his prudence.
Hata kama mume anasikia aseme yeye mwenyewe ametangulia kusema ni ya upuzi, yakajulikana vipi?
Even if the husband hears, but he says, but he's already said it's nonsense. But it was known all the same.
Amen.
Amen. Yep.
Hili neno ni kubwa, absolutely hivi.
This thing is very great, man.
Mazoea.
Normalcy.
Mazoea ni kitu kibaya.
It's a very bad thing.
Mazoea ni kitu kibaya.
Normalcy is a very bad thing. It destroys
Kinaharibu wokovu na baraka zote.
the salvation and all the blessings.
Kitu mazoea.
This thing normalcy.
Kitu mazoea.
This thing is more normalcy.
Kuna mmoja hana hata shilingi.
There's one who doesn't have even a shilling.
Na anamwambia msichana, mimi wewe nitakuoa.
And he tells the girl, I'll marry you.
Hapa hapa.
Right here.
Hata shilingi hana.
When he doesn't have even a shilling.
Na amechacha kweli anashawishi.
And he's insisting, persuading.
Uzuri huyo msichana alikuwa anayaweka wazi.
The best thing is that the girl was keeping these things very open.
Akamwambia sasa huyo ana mahari kutoka wapi?
I told her, this man doesn't have any dowry.
Hata shule yenyewe hakumaliza.
He didn't even complete his studies in school.
Tena aoe huyu.
Then you want him to marry?
Eh? Hatukatai watu waoane.
We don't refuse people to marry one another.
Mazoea.
But this normalcy,
Kwa sababu watu wanaoa.
because people are marrying.
Kwa hivyo, hapa ni mahala pa heshima.
Therefore, this is a very honorable place.
Na lazima tutie heshima.
I must put all the honor to it.
Hiyo ndio haki.
That's what is right.
Lakini kinachoharibu tu ni mazoea.
The thing that destroys this normalcy, being a very ordinary person.
Kuwa mtu wa kawaida. Hili ndio neno linaharibu.
This is the thing that destroys.
Mungu atuokoe jioni ya leo.
May God save us this evening.
Mungu atuponye jioni ya leo.
May God heal us this evening.
Hayo yote leo ni ibada, siku ya mafundisho.
All these things. Today is a worship service, a day for teachings.
Roho wa Mungu anagusa pale na pale, maana sehemu ile na ile kuna watu huko na mwenyewe anawatafuta.
The Spirit of God will touch here and there. Because in that area and that area, there are people. And God himself seeking them, that may be diligent.
Tuwe na bidii kuoa, mtaoa.
If it is marrying, you'll marry.
Kuoa tu, mtaoa tu.
If it's marrying, you'll marry.
Hata kama huna mahari, sema tuandike barua ya maombi kesho.
Even if you have no dowry, you say that we write a prayer request tomorrow.
Asiye na barua, na mali.
So anyone without dowry,
Mimi mwenyewe niliandika wakati sijaoa.
I wrote mine at the time I wasn't married.
Wakati sijaoa.
I wrote mine at the time I wasn't married.
Kitu cha maombi kizuri sana.
I think through prayers is very good indeed.
Nilioa, sidaiwi hata ndururu.
I'm married. I'm not to give out any fashion because I passed through the prayers.
Maana nilipita kwa maombi. Msione aibu, andikeni maombi.
Don't be ashamed of that. Write your prayer request for people to pray here.
Watu waombe hapa. Vijana wetu wapate kuoa vizuri na wasichana wetu hivyo hivyo.
That our young men may be able to marry very well. And the same thing with our girls.
Lakini huna na unaandika barua.
But you don't have it and you're writing a letter.
Asemani kwa imani pastor.
He says, by faith, Pastor. Oh no.
Kuoa si kwa imani.
Marrying is not by faith.
Unaamini kwamba Mungu alisema tutaoa.
You believe that God said we shall marry.
Sasa simama sasa.
Now stand up right now at a place which is extraordinary.
Mahala ambapo si pa kawaida. Mahari utapata na utafunga ndoa yako hapa.
You'll get the dowry, all right? And you solemnize yourself in marriage.
Amen.
Amen.
Hilo ndilo Mungu anataka.
And that's what God wants.
Lakini kuandikia barua wasichana,
But writing and seducing letters to girls, oh no.
hiyo hatujaruhusu.
We have not allowed that sort of thing.
Na si kwamba hatutaki muoe.
It's not that we don't want you to marry.
Hau unaenda kuchokoza mtu na mtu mwenyewe hata na mambo yake.
Then you provoke somebody, and she has her own affairs at that time.
Lakini wewe tu unaona wewe duniani.
You say, I'm seeing only you on this earth.
Haya sasa huyu haoni Yesu, anaona wewe.
Okay, this one doesn't see Jesus, he's seeing you.
Sisi tunataka tumuone Bwana Yesu.
But we want to see the Lord Jesus. Yep.
Apate kutuokoa.
That he may be able to save us.
Amen.
Amen.
Mazoea, kawaida.
Normalcy, normalcy.
Ukiwa mtu wa kawaida, Mungu hatafanya kazi.
If you're an ordinary person, God will never work.
Ukiwa mtu wa mazoea, Mungu hatafanya kazi.
If you want with that normalcy, God will never work.
Lakini ikiwa utasimama imara moyoni mwako, halafu ulenge kitu, Mungu mimi nataka hiki.
But if you stand very firm in your heart, and then you aim at something, oh God, I want this thing.
Ukifuatwa kesho, ungeli hapo hapo.
If you follow tomorrow, you're still there.
Ukifuatwa kesho kutwa, ungeli hapo hapo.
If you follow again day after tomorrow, you are still there.
Mungu anakupa.
God will give you.
Maana alisema sisi tumelala, hatuwezi kufungua nyumba.
Because he said we are asleep. We cannot open the door.
Akasema nina wageni.
He said, I've got visitors, but we are asleep.
Sisi tumelala, kuna wageni wamekuja.
There's so many visitors who have come.
Hakuwa mtu wa kawaida.
He wasn't an ordinary man.
Mpaka mwisho akafungua mlango, akamtupia tupia mikate.
Until finally the man opened the door.
Hakuwa mtu wa kawaida
He threw the bread to him, but he wasn't such an ordinary man.
wa kusema nimefanya kutupiwa sasa sitachukua.
I was saying, this thing has been thrown to me, I won't take it.
Akawa mtu ambaye sio wa kawaida, akachukua, akachukua.
He was a very extraordinary person. He took the food. He took it.
Wageni wake wakaenda wakala wakashiba.
His guests ate and was satiated.
Kwa mtu ambaye sio wa kawaida.
Through somebody who was not that ordinary.
Hebu tusimame ndugu zangu, ili tukamuombe Mungu
Let's now stand up, my dear brethren, so that may go to pray to God, to create in us, to create in us this spirit which is extraordinary.
atuumbie hii roho ambayo si ya kawaida. Hebu tuinamishe vichwa vyetu.
Let's now bow our head.
Mungu yuko tayari kumfanya yule ndugu na yule dada kuwa mtu wa ajabu maishani mwake, lakini roho ya kawaida, mazoea.
God is ready to make that brother and that sister to be a very wonderful person in his life. But the spirit of normalcy, ordinarily.
Baba Mungu, nakushukuru jioni ya leo, ni wewe umetupenda Bwana, ndio maana umetuma neno hili katikati yetu, mwana wa Mungu, kwa sababu umeona tumekosa mengi kwa ajili ya roho ya mazoea na kawaida. Tunakuomba kikawaida, tunakuabudu kikawaida, tunakutumikia kikawaida. Baba, ninakuomba usiku wa leo ukamuumbie kila mmoja Bwana, na kuondoa hiyo roho ya mazoea ndani yetu kwa kila mmoja, kusudi Mungu mwema Ukaweze kuzitimiza ahadi zako ulizoziahidi kwetu. Mungu Baba, ninashukuru na hakika Bwana waenda kuumba upya jioni ya leo kwa kila mmoja, utampa kukusudia kwema siku hii ya leo. Ndugu zangu,
My brethren,
Mungu ana sababu na wewe na mimi,
God a real good, good cause with you and I.
hata aliye Ulaya, hata aliye India, neno hili ni la wote wenye mwili.
If no one who is in London, and if there's one in India, this one is for all with flesh.
Wote wamekuwa ni watu wa kawaida ulimwenguni.
That all have become very ordinary people in the world.
Vita vimejaa usiku na mchana, kumeingia mazoea ya kumwabudu Mungu katika roho.
There's so many wars, day and night. And so much normalcy is coming in of worshiping God in spirit.
Tutaomba Mungu atuokoe.
We'll pray God to save us.
Vita vyote vinavyoendelea duniani
That all the wars going on on the earth,
ni pesa nyingi zinaenda.
lots of money goes away.
Mungu akageuze pesa nyingi kama hizo zigeuzwe, zirudi kujenga makanisa, zirudi kujenga makanisa, injili ipate kuhubiriwa.
Let God change that. There's such much money to be changed to start constructing churches. To start constructing churches. That the gospel may be preached.
Hivi tutamwomba Mungu, tumwambie Mungu tusamehe.
Right now we're going to pray to God. We tell God, forgive us.
Ni mambo mengi ungeyafanya Bwana, lakini kwa ajili ya mazoea.
There's so many things we've done, Lord. But because of this normalcy, God wants to talk to people in London
Mungu anataka azungumze na watu wa Ulaya na watu wa India, katika nchi zote za mbali.
and people in India, in all the faraway countries.
Watu watafute kumtumikia Mungu wao.
People should seek serving their God.
Hili neno linawezekana, na tutaomba Mungu aguse watu popote walipo, badala ya hasara.
Now this thing is quite possible. And we shall pray God to touch people wherever they may be, instead of losses.
Pesa nyingi zinaenda huku na huku, na makanisa yataka kujengwa.
Lots of money is thrown here and there, and the churches need to be constructed. And as we pray evening, God will raise, God will talk to people, and those people will serve their God, and God will be glorified.
Tukiomba Mungu atainua, Mungu atazungumza na watu, na watu wao watamtumikia Mungu wao, na Mungu atatukuzwa. Lakini sisi jioni ya leo tumwambie tusamehe, tumekuwa watu wa kawaida.
But for us this evening, let's tell God, forgive us. We've been very ordinary people.
Mungu ana lengo na kusudi kama hilo, kuzungumza na mwanadamu duniani.
Now God has a good purpose with us to talk to the human being on this earth.
Aliwaambia hivi, elekezeni nyuso zenu mahala ambapo Bwana Mungu alichagua.
He told them this: direct your faces to a place where the Lord God has chosen.
Kwa nini Mungu anasema hilo?
Why? What is God saying that?
Hakuwacha nje India,
He didn't leave out this India.
hakuwacha nje Amerika.
He didn't leave America out. He says, the Lord God says this: direct your faces to the place where the Lord chose.
Anasema Bwana Mungu anasema hivi, elekezeni nyuso zenu mahala ambapo Bwana alichagua. Na kama Bwana amechagua, mali zote za dunia ni za mahala hapo palipochaguliwa na Bwana.
And if the Lord has chosen, all the wealth of this earth is of that place which was chosen by the Lord.
Muwe na hakika na hilo, watu wa Mungu.
Be very sure with that, my you people of God.
Kwa hivyo tutamuomba Mungu, umwambie Mungu tusamehe, tumekuwa mtu wa mazoea, nimekuwa mtu wa kawaida, unisamehe, unifanye kiumbe kipya.
Therefore, you shall pray to God. And you tell God, forgive us. We become very ordinary people. I become a very ordinary person. Forgive me. Make me a new creature.
Hebu tumuombe ndugu zangu.
Let's pray, my dear brethren.
Oh Baba wa mbinguni, katika jina